This is Rick Media na bado tuko hapa katika green carpet kwenda kupata exclusive interview na wasanii mbalimbali, na hapa pembeni yangu leo niko na Tanzanian Baby, tunamzungumzia Official NAI, unaona. Hebu pata kwanza muonekano wake kwanza alipopendeza. Babe, umependeza kwanza.
Thank you, darling. It's all about Nai Beauty.
So this is NAI Beauty, si ndio?
Yeah, of course.
Umejifanyia mwenyewe.
Yeah, of course.
Nini kimekuhamasisha wewe kuja katika usiku wa leo hapa?
Kwanza ni siku ya kuzaliwa rafiki yangu kipenzi, kwa hiyo ni siku yake ya kusherehekea. Pia kitu kingine kizito kikubwa sana, sio kila msanii ambaye anaimba labda anatoa album, no. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana upeo mkubwa, ana vitu vingi mpaka kufikia swala kutoa album sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili hivyo. Yeah.
Umemletea zawadi yote?
Zawadi nimemnunulia, anajua, lakini sijanayo hapa, sijaibeba hapa.
So kuna kipindi tumeona mkopo mnatupiana maneno wewe, kina Official LYNN, kina Rayvanny kuhusu majina, imeisha wapi na imekuwaje?
Kama unavyoona Tanzanian Baby nipo na kila mtu anaendelea mitikasi yake.
Bado mna mabifu?
Mimi sina bifu na mtu. Bifu kwani mimi nimekuwa na bifu na mtu? Sina bifu na mtu.
Kuna kipindi pia wewe na GIGY Money mlikuwa mpo sawa, labda bado nyinyi ni marafiki, maana mlikuwa marafiki kweli, unaona? Mlikuwa very close but kipindi katokea uhusiano wenu ukapinduka pinduka. So what's popping right now between you and Gigi?
Maswali ya Gigi sitaki. Kwa sababu hayana faida wala yani hayana chochote kinachoninufaisha kwangu. Kwa hiyo siwezi kuyaongelea.
Okay, tunamwona Moni sasa hivi anafanya vizuri na ni mpenzi wako.
Shake.
Haiku affect wewe kwa upande wa mapenzi, labda anaweza kawa na approach na watu wengine, changamoto kama hizo yani?
Hizo ni kawaida kwa sababu binadamu yote, sio tu msanii, hata muuza karanga na yeye anakuwa anatakwa na watu wengine hivyo. Ni vitu vya kawaida kwenye maisha. Kwa hiyo tunaweza kuhandle, tuendelee na maisha yetu.
Kuna video vixen wengi wanaokuja sasa hivi wana pop up right now, unaona? Ni video vixen gani ambao unamkubali sana katika game?
Wapo wengi wakina Noreen, kuna mdogo wangu anaitwa Noreen. Wako wengi. Kuna Nami Milimili, wako wengi, wako wengi. By the way, wanafanya vizuri wote ninaowaona kwenye video wanafanya vizuri. Kwa hiyo wote naona wako vizuri.
Nai Beauty imeanza kimasiara lakini right now ipo serious sana. Ipo serious sana na mimi pia ningependa sana kuja katika Nai Beauty. Sio utanifanyia bure, eh?
Nitakupa. Unataka nirudi Dodoma? Nichangie kidogo.
Kwa hiyo una mpango gani labda kuwasaidia warembo wengine ambao wangetamani, unaona, kujua kufanya makeup au kufanya yani kupitia,
Kiufupi tuna darasa la makeup. Tuna darasa la makeup pia nitaanza nanilia kuhamasisha vijana kufanya kazi, lakini bado sijakaa mezani kuipanga vizuri, lakini na mipango mingi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo kuhusu mambo ya elimu ya makeup tunafanya pale Nai Beauty.
ni kitu gani ambacho utakao kisahau katika mwaka 2018?
Kitu gani sio kisahau? Kuna siku nimewahi kukutana na baba anafanana sana baba yangu. Afu yuko na mtoto wake, yani age kama ya kwangu, wanatembea nini nini, wanapiga story. Kwa hiyo mimi baba yangu alifariki. Kwa hiyo niliwaona kiukweli niliumia sana kwa sababu baba yangu ashafariki miaka miwili si mitatu iliyopita. Kwa hiyo nilivyokuwa naona vile wanapeana zile baba na mtoto, nilikaa sikuwaonyesha chochote, nilikaa niliwaangalia, niliumia kimoyomoyo, nikawa nalia, nikawa nimemkumbuka baba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alivyotoka akaniambia, hey, vipi imekwaje? Mbona unatuangalia sana afu kwa hisia unalia? Nikawapa the situation, nikawahadithia, akaniambia pole, akani hivyo. Yaani ndio kitu hicho kitu ni kimetokea hata sio muda si mrefu, yani kiliniumiza, nimerudi nyumbani nikawa na mawazo vitu kama hivyo. Hivyo.
Una mshauri nini NANDY katika umri ambao amefikia, unaona anaingiza mwaka mwingine na pia ametoa album yake? Ungependa kumshauri nini rafiki yako kipenzi katika game hii, aendelee vipi, afanye nini na issue kama hizo?
Namshauri tu azidi kuwa na nidhamu, azidi kukomaa katika kazi yake, afocus kwenye kile anachokifanya. Mungu atampa nguvu na mambo mengine yataendelea. Nampenda sana.